Elewa kwamba utakapojikuta umeamua vibaya, ujue kwamba upo tayari kuishi matokeo mabaya kesho. Na ukiamua vizuri, ujue kwamba upo tayari kuishi matokeo mazuri kesho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika jambo lolote unapokuwa unataka kuamua jambo, alika Roho Mtakatifu akae juu yako. Na huyo Roho akikaa juu yako atakupa hekima katika kuamua. Na ukipata hekima katika kuamua, una heri katika maisha yako. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Nimependa neno lilotangulia. Amesema kwamba mawazo ya mwanadamu yanapokuwa hayacommunicate, yanapokuwa hayana ushirika, Bwana Yesu asifiwe sana, kila kitu kinaweza kuharibika. Haleluya. Watu wengi hawajiamini. Umenisikia vizuri? Na haya mambo ya kiroho usipojiamini hautapiga hatua. Mambo ya kiroho usipokuwa na uhakika, nakwambia kupenya ni vigumu. Maana siku utajikuta umepenya kiroho, ujue kwamba kimwili utapenya kiurahisi. Na ukijikuta kiroho unakwama, jua kwamba na kimwili utakwama, utake usipotaka. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunasema mabadiliko ni ili sisi tumfanane Yesu. Hatuwezi tukamfanana Yesu asilimia kwa mia, lakini mhubiri alisema taratibu taratibu tutaendelea kumfanana nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tangu uumbaji, Mungu alipokuwa anamuumba mwanadamu alisema na tumuumbe mtu kwa mfano. Mungu alikuumba wewe ukiwa unamfanana nani? Yeye. Lakini uasi ulipoingia, sura ya Mungu ikapotea. Sura ya Mungu ilipopotea, maana Mungu alipomaliza kumuumba mwanadamu akasema na atawale vyote. Ni kwamba sura ya Mungu inapokuwa ikipotea, utawala unapotea, mamlaka inapotea. Ni kwamba ili tena ule utawala, mamlaka yaweze kurudi, ni lazima sura ya Mungu, mabadiliko yatokee, alafu tena tuanze kumfanana. Maana alituumba tukiwa tumemfanana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mamlaka yaliyopotea ili yarudi, lazima tubadilike, tumfanane. Tukishamfanana tu, hapo hapo mamlaka tena yanarudi, utawala tena unarudi. Unajikuta sasa hivi watu wanahangaika sana kupambania vitu vinavyokufa, vitu visivyoweza kuwasaidia, kuliko kupambania vitu vitakavyoleta uzima katika maisha yao. Haleluya. Na hivi vitu unapoendelea kuvipambania vinachukua muda wako, lakini vitu viwezavyoleta uzima katika maisha yako unaviacha pembeni. Sikia, ukipambana kila siku badiliko jipya litokee katika maisha yako, uzima utatokea na utakuwa na heri katika maisha yako. Mshangilie Bwana kwa ajili ya hiyo. Tutachukua Walawi 21, 22 mstari wa 31 tu peke yake. Walawi 21, 22 mstari wa 31. Karibu mtu wa Mungu kwa kutusomea.
Tasoma Walawi sura 21 mstari wa 22.
Walawi 22 mstari wa 31.
Walawi 22 mstari wa 31. Neno la Mungu linasema,
Ndio.
Kwa hiyo mtayashika maagizo yangu na kuyafanya. Mimi ndimi Bwana. Amen.
Amen. Utarudia tena Walawi 22 mstari wa 31.
Walawi 22 mstari wa 31. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo mtayashika maagizo yangu
Linasemaje? Kwa hiyo mtayashika maagizo yangu
na kuyafanya.
na kuyafanya.
Mimi ndimi Bwana.
Mimi ndimi Bwana.
Amen.
Kwa hiyo mtayashika maagizo yangu na kuyafanya. Mimi ndimi Bwana. Ni kwamba hakuna kuuliza, hakuna kusema itakuwa kuwaje. Anasema kwa hiyo nyinyi mikutano, watu mliokusanyika, anasema ni kwa hiyo mnatakiwa kushika maagizo yangu na kuyafanya maagizo yangu. Na anamaliza na kusema mimi ndimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba maagizo ya Mungu tunapoyashika na kuanza kuyafanya yale maagizo ya Mungu, namba moja, kitu kinachotokea, hata kama tulikuwa na sura nyingine isiyofaa, maagizo yale tuliyoyashika yanaanza kutupa sura nyingine mpya itakayoonekana mbele za Mungu kuwa inafaa. Na hapo ndipo sura ya Mungu itaanza kurudi tena ndani yetu. Maana katika yale maagizo ya Mungu yatatufanya sisi tutembee kama Mungu atakavyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ilikuwa ni habari ya Walawi. Walawi ni wale watu ambao wamepewa jukumu ya kukaa wapi? Madhabahuni. Ni onyo la Mungu alikuwa analeta. Sababu hao wakishika maagizo ya Bwana watafundisha mikutano yote kutembea na Bwana kama atakavyo. Wasiposhika maagizo ya Mungu, hata watakachokifundisha taifa watafundisha kitu kisichofaa. Haleluya. Haleluya. Maagizo yanapokaa ndani yetu na kuyazingatia, kitu kitakachotokea namba moja, tutaanza kupiga hatua kila siku na kufikia katika ahadi za Mungu. Maana maagizo ya Mungu yatatufanya sisi tupate badiliko la haki la kweli ndani yetu, na tutakavyoenenda hatutaenenda kama watu wasiojua waendako, bali tutaenenda kama watu wanaojua kule wanakoenda. Ndio maana nasikia wakina Petro wanasema sisi ni wapitaji. Haleluya! Kwa sababu maagizo yalipokaa ndani yao walijua kwamba hapa duniani hawatadumu milele, wao ni wapitaji. Maagizo yakafumbua fahamu zao, wakaelewa hapa ni sehemu ya kupita. Wakajua kwamba tunaoyafanya yanaweza akafanya sisi safari, katika hii safari yetu ya kupita tunaweza tusipite vizuri na ikatuzuia kufika kule tunakoelekea. Ni kwamba maagizo ya Mungu yanatufanya sisi tutembee vizuri na kuanza kufikia katika ahadi na katika yale Mungu aliyotuahidi katika maisha yetu kwamba tutayaishi, lakini yale maagizo ya Mungu yakiondoka ndani yetu hatutaweza kufikia kamwe katika yale ambayo Bwana ametuandalia. Eti wao wakasema kwa lugha moja, wakaamua kwa jambo moja, wakachukua tofali badala ya mawe, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakachukua lami badala ya chokaa, wakawa nia moja, na wakasema tuanze kujenga sasa ule mnara. Ni kwamba walipokuwa wakiongea jambo moja, kila mtu alikuwa anatii, hakuna wa kuleta upinzani. Na ndio maana anasema ufalme wenyewe ukifitiniana, Bwana Yesu asifiwe, huo ufalme umefanya nini? Umeanguka. Ni kwamba ukianza kukiuka maagizo ya Mungu, tayari umeuangusha ufalme wa Mungu. Na katika maisha yako, ufalme wa Mungu hautaleta ushindi kwenye maisha yako. Maana ukishafitini, we mwenyewe ukishaacha kufanya maagizo ya Mungu, ni kwamba unasema ufalme wa Mungu hauna nafasi katika maisha yangu. Na kama ufalme hauna nafasi, utahitajije msaada kutoka katika huo ufalme ambao umeona sina budi, sina nafasi ya kushika maagizo ama kanuni na katiba ya ufalme, siwezi kufanya. Sasa huu ufalme utakusapotije? Halo? Halo? Tachukua Kumbukumbu la Torati 28. Nitaomba unielewe vizuri leo.
Tasoma Kumbukumbu la Torati sura 28
Anasemaje?
mstari wake wa kwanza.
Mstari wa kwanza na wa pili.
Anasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Amen.
Amen. Itakuwa utakaposikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kutunza kufanya maagizo yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Kwamba jambo linaloweza kukufanya Bwana akutoe chini, akuokote kutoka katika mavumbi, kutoka katika unyonge na kukupandisha juu, ni kutunza na kusikiliza sauti ya Bwana Mungu kwa bidii. Kilichomfanya Ibrahimu atukuzwe na kuitwa baba wa imani, alitunza na akasikia sauti ya Bwana Mungu kwa bidii. Haleluya. Kumsikiliza Mungu, kuisikiliza sauti ya Mungu haumfaidishi mtu yeyote, bali unayabadilisha maisha yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya kusudi la Mungu si kana kwamba unamfaidikisha mchungaji, hapana. Anasema itakuwa utakaposikiliza, utakapotunza maagizo yote ni kuagizao hivi leo na kusikiliza sauti ya Bwana Mungu kwa bidii, ndipo nitakapokutukuza juu ya mataifa yote. Ni kwamba mamlaka ya mwanadamu kutoka chini na kupanda juu yapo juu yake yeye mwenyewe. Nguvu ya kubadilisha mfumo wa maisha yako umekaa nayo wewe mwenyewe. Na hiyo nguvu ni hii, ni kutunza na kufanya yale Bwana anayokuagiza na kusikiliza sauti ya Bwana Mungu kwa bidii. Hiyo ndiyo nguvu ya kuchange maisha yako, ya kuleta utofauti katika maisha yako. Kilichompa Ibrahim utofauti ni kusikiliza sauti ya Bwana Mungu kwa bidii. Aliposikiliza akajua kwamba sauti ilichoniambia lazima nitii. Na kama sauti ya Mungu imeniambia toka, na mimi natakiwa nitoke.
Na huku amesema atanibariki. Je, kama atanibariki anajua, na kama hatonibariki anajua. Ila mimi natunza sasa, nimesikia sauti ya Bwana Mungu na nitachukua hatua na nitapiga hatua. Akasikiliza kile alichoambiwa na Bwana, akafanyia kazi, na matokeo yake mpaka Bwana anasema nimeapa kwa nafsi, kukubariki nitakubariki, kukuzidisha nitakuzidisha. Mamlaka ya utajiri yapo ndani yako. Mamlaka ya kupanda juu yapo ndani yako. Mamlaka ya kuheshimika yapo ndani yako. Nguvu yoyote, utajiri wowote unaotafuta umo ndani yako. Anasema ndipo nitakapokutukuza. Soma mstari unaofuata.
Anasema 28 mstari wa 3, utabarikiwa mjini.
Sikia. Aha, kumbe unapotunza maagizo ya Bwana akuagizayo na kusikiliza sauti ya Mungu, angalia anachokisema, ndipo Bwana atakapoanza kukubariki. Ina maana kinachofanya Bwana akubariki na afya njema na mme mwema na mke mwema, watoto wazuri, biashara nzuri, kazi nzuri, heshima, ni kutunza maagizo ya Mungu anayokuagiza. Unaweza kuja hapa una mapepo, tukaomba, tukakemea pepo mchafu, ukaleta, yani ukaonyesha action fulani kwamba pepo linatoka. Baada ya kutoka hapa tena ukirudi mapepo yamekujaa. Ni kwa sababu tunapoomba ile nguvu inapingana, tunafukuza ule pepo, lakini wewe unayesumbuliwa na hiyo nguvu chafu bado haujafika kwa kiwango cha kusikiliza Bwana, cha kutunza maagizo ya Bwana, cha kusikiliza sauti ya Bwana Mungu kwa bidii. Unapotoka hapa unaenda endelea na yale maisha uliyoyazoea, pepo halitaondoka kamwe. Pepo litarudi tena pale pale. Na Biblia inasema pepo mmoja anapotoka akiona udhaifu upo, nyumba imepambwa vizuri, pepo huwa linaenda kuchukua wengine pepo saba na wanamwingia yule mtu. Kwa hiyo hali ya yule mtu inakuwa mbaya kuliko mwanzo. Haleluya.
Amen.
Endelea, anasemaje?
Anasema utabarikiwa mjini,
Utabarikiwa mjini,
utabarikiwa na mashambani,
utabarikiwa mashambani.
utabarikiwa uzao wa tumbo lako
Uzao wa tumbo. Kwa nini uzao wa tumbo unapata shida? Ni kwa sababu maagizo ya Mungu yameondoka.
na uzao wa nchi yako
Na uzao wa nchi yako
na uzao wa wanyama wako
na uzao wa wanyama wako, wa mifugo,
wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako
maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo.
na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako
Ah, my God. Litabarikiwa kapo lako
na chombo chako cha kukandia unga.
na chombo cha kukandia unga.
Utabarikiwa uingiapo,
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo.
utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa la Mungu, tuache mihemuko kukemea mapepo sana. Tutakemea mapepo na mapepo yatatukemea. Ukitaka pepo linalokufuatilia, aibu inayokufuatilia iondoke, shika maagizo ya Bwana Mungu wako kwa bidii na ufanye kama Mungu anavyokuagiza. Mapepo yakija yataondoka kabla wewe hujaongea. Naua wachawi, yule mtu mbaya anashindana na mimi, namkemea. Mwenyewe unajikemea, mwenyewe unajidhalilisha. Anasema adui zako watakuja kwa njia moja, Na Bwana atawatawanya kwa njia saba. Kama ukitunza na kusikiliza sauti ya Bwana Mungu kwa bidii. Watu wengi hapa hatujui kumheshimu Mungu. Nilipokuwa nikitafakari ili somo, Mungu akaniambia, mtumishi wa Mungu, kuna watu wengi wana shida, lakini wahi ibadani leo. Uangalie watu wenye haja ya kupokea majibu kutoka kwangu. Nimewahi hapa mapema sana, nimekaa hapa, ni watu wachache wanahesabika kama 6 waliwahi ibadani. Kufika pia ibadani mapema ni kutunza maagizo ya Bwana Mungu. Nyinyi mnafikiria kumheshimu Mungu ni vitu tu vikubwa. Wewe unalalalala tu hapo nyumbani, unajua leo ni siku ya ibada, unasubiri uje kanisani saa 5. Wewe ni general, tutakusubiri. Unacheza, haujui unachokitafuta. Unaona mambo ya Mungu kama utani. Unafanya mambo ya Mungu kama mambo ya nyumbani kwako. Mungu anaitwa Mungu, ni Mungu anayetakiwa kuheshimika. Utukufu wake hataki kuuchangia na mtu yeyote. Kama hautajipa, unajua mabadiliko ya kwanza ni mwanadamu mwenyewe kujipa discipline, kujiadhibisha yeye mwenyewe. Walokole hatujui kujiadhibisha, walokole hatujui kujiwekea nidhamu, na hiyo inatufanya tuwe watu wa kulia kila siku, inatufanya tuwe watu wa kudharauliwa kila siku. Kama unahitaji adui akiinuka, Bwana amtawanye kwa njia saba. Magonjwa akija, Bwana atawanye kwa njia saba. Aibu ikija, Bwana aitawanye kwa njia saba. Shika maagizo ya Bwana Mungu wako anayokuagiza. Usikilize sauti ya Bwana Mungu kwa bidii, utayaona mabadiliko yakitokea katika maisha yako. Utaona heshima. Sikia, utafunga sana. Walokole tuna tabia kidogo, tunaona mambo hayako vizuri, ninaingia kwenye mfungo 2 kavu, na tunajua ni lugha nzuri, 3 kavu, wiki kavu. Acha mambo ya kusema sema, unaongeongea nini? Haujashika maagizo ya Bwana Mungu. 3 kavu maana yake nini? Nimejinyima maana yake nini? Haujajua kumsikiliza Mungu. Tunaingia kwenye kavu. Kavu ni fashion. Sasa hivi mfungo imekuwa kama fashion. Kidogo nilikuwa kwenye kavu. Utakuwa tu mkavu wewe. Shika kwanza maagizo ya Bwana. Mungu anapoliangalia kanisa anatoa machozi, anaona kweli hili ni lile kanisa niloruhusu mwili wangu utiwe majeraha, niloruhusu mwili wangu upate majeraha, nilivuliwa nguo mchana kutwa. Hili ni lile kanisa nililolifilia. Hawa ni wale kabisa walionifanya mimi nikaingizwa kwa Pilato. Hawa ni wale waliofanya kabisa mpaka wakina Kayafa wakose maneno ya kuongea. Bwana anapokuona anaona wewe ni wa tofauti, anataka ili ule mfano, anataka ile sura yake ikae ndani yako, anataka uanze kumfanana, na ili mfanane, hakikisha maagizo ya Bwana Mungu yamekaa ndani yako. Je, unatembea kwa hisia zako mwenyewe? Ama unasikia ukitembea unatembea kwa tamaa zako? Unasikia ukitembea unataka watu wakutazame, unataka watu wajue wewe ni nani, unataka watu waseme bila huyu hakuna kinachoweza kufanyika, ama unatembea ili utukufu wa Bwana uonekane? Sikia mwana wa Mungu, yoyote unaoyafanya nje ya Mungu ni hasara katika maisha yako. Yoyote unaoyafanya ili kujiinua ni hasara katika maisha yako. Tamani kutembea kama Bwana ishivyo. Tukitembea hivyo mabadiliko yatatokea. Anasema na uzao wa tumbo lako utabarikiwa, kapo la kukandia unga utabarikiwa. Kwa nini ukame umeingia kwetu? Kuna mahala tumetereza, kuna mahala tumeenda vibaya. Mungu wa rehema alirehemu kanisa, aachilie utukufu juu ya kanisa, ainue tena kanisa. Mafuta ya unyenyekevu yatulie juu ya kanisa. Mafuta haya yakishuka, kanisa litapona, vilio vitaondoka, aibu itaondoka. Tatizo tumekuwa watu wa mazoea, wa mazoea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna mtu hata kanisani unaweza kuona kabisa mchungaji yupo amekaa, anakuona kabisa mchungaji yuko ibadani, amenyosha kabisa kichwa, anakuangalia kwamba kuna kitu nakifanya hakipo sawa, na hata kikuona unakuwa kama kabisa hata mchungaji hajakuona aone kama una pepo mbaya kabisa. Kuna watu ni majini, hawajui kama ni majini. Kuna watu, yani ile spirit ya Lucifer, kiburi kimeinuka, kiburi cha uzima. Wewe acha kupingana na Mungu. Biblia inasema hakuna aliyepingana na Mungu tangu mwanzo mpaka sasa akawa salama. Mahali watu wanataka kumsikiliza Mungu, wewe unaleta ushindani. Bwana tuondolee roho ya ushindani. Bwana tuondolee roho ya kiburi. Bwana liponye kanisa. Bwana liokoe kanisa. Mbegu mbaya iliyoingia ndani ya kanisa ukaondoe hii mbegu. Bwana, yule mnyang'anyi, yule adui aliyekuja katika usiku akapanda mbegu mbaya, tunang'oa hiyo mbegu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nang'oa hiyo mbegu kwa damu ya Yesu. Ewe mbegu mbaya, ng'oka kwa jina la Yesu. Bwana anatuangalia. Bwana anatutazama. Anaangalia mwenendo wako, anaangalia hali yako, anakutazama vizuri, alafu anakuona unahitaji mabadiliko, anaona unahitaji utofauti kwenye biashara, unahitaji utofauti kwenye ndoa. Sasa akiangalia kiskani matendo yako, hakuna hata agizo moja umelishika. Anakutazama, anakutazama. Sikia, asikudanganye mtu. Chochote unachokihitaji unacho wewe. Chochote unachokitafuta umekishikilia wewe. Kwamba utakaposikia na kutunza maagizo ya Bwana Mungu, baraka hizi zote zitafuatana na wewe. Unahitaji nini mwana wa Mungu? Pokea baraka, pokea baraka. Umefunguliwa, wachawi wameanguka. Unapigwa bla bla tu. Nikikwambia pokea baraka na sijakwambia kutunza maagizo ya Bwana, naifurahisha nafsi yako tu. Utaona dalili lakini hutapokea. Hautapokea. Kwa nini nikudanganye we mtu mzima na umri wako na miaka yako na elimu yako? Kwa nini nikudanganye na kuambia hata ikiwaje hautapokea? Kama ukitunza maagizo ya Bwana, ninaona milango inaenda kuwa wazi. Anasema haitafungwa mchana wala usiku daima, ili mataifa wakuletee utajiri. Wachawi wameanguka, yule anayekutesa ameanguka, adui yako ameanguka. Alafu unarudi jioni unaenda gonga Serengeti. Unarudi jioni unaingia bar, unaingia kwenye kona, unaingia kwenye machimbo huko huko ndani, una magesi yako kwenye machimbo, unaingia kule. Mungu, nahitaji neema yako. Kuna watu wameshatengeneza maeneo yaliyofichama kabisa. Alafu kirudi, baba, baba, baba. Alafu ukiabudu unalia, ukiabudu unatoa machozi. Ukitoka hapa baada ya masaa mawili, baada ya masaa matatu, raba shekata. Mungu liokoe kanisa, Mungu liponye kanisa, leta ufahamu. Kitakachokuwezesha uweze kuelewa haya ni Roho Mtakatifu akae ndani yako, akueleweshe kwamba hiki kinachoongelewa ni ufunguo wako, hiki kinaongelewa ni uponyaji wako. Tutachoka. Utaumwa vidonda vya tumbo na makavu yako na uzoea kuyaongea. Hebu nataka ukija ofisini mwambie, baba, niko kwenye hitaji, nahitaji Mungu anifungue, na nimeshika maagizo ya Bwana. Niko najifunza kushika maagizo ya Bwana Mungu na kusikiliza sauti ya Mungu. Hapo nitakwambia mwanangu, Tayari tazama mafanikio yako mbele yako. Soon unaenda kushangazwa na Bwana. Lakini ukija na neno nimeingia kwenye tatu kavu, hata mapepo yanafunga, mashetani yanafunga. I'm tell you. Na siku nyingine ukifunga moja kavu, wao wanafunga mbili kavu, ili waweze kukuonyesha unachokifanya wanaweza. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee mstari wa 15. Usikie. Usikie.
Kumbukumbu la Torati 28:15.
Sikia anasemaje?
Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako.
Lakini itakuwa, listen to me. Lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako,
usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo.
Anavyokuagiza hivi leo. Roho Mtakatifu anakukumbusha tena leo. Roho Mtakatifu anakukumbusha. Inaonekana wewe leo unaenda kufanikiwa, lakini ili ufanikiwe, Roho Mtakatifu anashuka juu yako leo. Anaanza kukukumbusha tena. Anakuambia mwanangu, mateso ziki imekuwa nyingi, lakini ili ziki iweze kuisha na kuja kukukumbusha leo jambo. Aha, anasema
ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
My God. Ni kwamba usiposikiliza sauti ya Bwana Mungu kwa bidii na kufanya haya yote akuagizao, kushika amri zake na kutokusikiliza sauti ya Bwana Mungu kwa bidii, ndipo laana hizi zote zitakapokufuata.
Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani.
Endelea.
Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo.
Amen.
Amen.
Kuna mtu ameelewa? Watoto wa Mungu tunajiweka kwenye aibu, tunajiweka kwenye shida, tunajiweka kwenye maangamizo. Kuna vitu unavifanya sirini, mahali watu hawapo. Hivyo unavyovifanya vinakuja kuwa mtego. Anasema itakuwa kama hutasikia, sawa, ni nafasi yako. Mrudie Bwana, huu ndo wakati wako. Mgeukie Bwana, huu ndo muda wako. Anasema kama hautatii, ndipo laana hizi zote zitakufuata. Vilivyotakiwa kuwa baraka vitageuka sasa laana kwako. Nafasi ya kushinda wachawi, sasa watakupiga, watatuma ganzi kwenye miguu, watakupelekea magonjwa magoti, watapeleka ndoto mchafu, watakupiga pressure, watakuwa na uwezo. Biblia inasema katika kitabu cha Waamuzi. Yes, kitabu cha Waamuzi. Biblia inasema wana wa Israeli wakatenda yaliyo maovu na Mungu akawatia katika mkono wa Wamidiani. Ni kwamba wakawa na mamlaka juu ya Israeli, Wamidiani. Kilichowatia katika mikono ya Wamidiani ni ule uovu waliofanya. Wamidiani wakawa na nguvu juu ya wana wa Israeli. Biblia inasema wana wa Israeli walikuwa wakilima mashamba, ikifika ule muda wa kuvuna, Wamidiani wanakuja kuvuna kwa niaba ya. Ni kwamba unaposhindwa kutii sauti ya Mungu, utatumikia fedha, utakutana matapeli, watakutapeli tu. Utafanya kazi, hautaona faida ya hiyo kazi unayoifanya. Utafanya biashara, hautaona faida ya hiyo biashara. Utakuwa na mume, hautaona faida ya huyo mume, lakini kahaba wa nje ndo ataona faida ya mume uliye naye.
Mtu ananielewa? Kanisa tunaelewa? Utapambana, utahakikisha uwe naamka saa 9 usiku, saa 10 alfajiri kwenda kutafuta, uone utapata biashara ambayo ni nzuri, utapata kafaida, bado utatapeliwa, bado utapata hasara, kwa sababu maagizo ya Mungu yameondoka. Utakuwa na mahusiano, lakini mahusiano hayatakuwa na mwisho, yatakuwa naishia njiani. Chochote utakachokitia mkono kitalaaniwa. It's not me, ni Biblia. Ni neno la nini? Sio mimi. Ni neno la nini? We unalia sana, kuna mahali umeteleza. Baba, nimekosa kwa nini uchawi unanifuatilia? Unakufuatilia mwenyewe, si unaruhusu kufuatilie? Anasema atakutia hofu na mashaka. Hivi unaelewa? Ukisoma Isaya 24 mstari wa 17 anasema hofu na mashaka vi juu ya dunia, na itakuwa yeye atakayekimbia sauti ya hofu ataanguka shimoni, na atakayetoka shimoni ataanguka kwenye mtego. Zaburi Daudi anasema hivi, nafsi yangu yani nimekuwa kama mnyama katika mtego wa mwindaji. Sikia, mnyama anapoanguka kwenye mtego wa mwindaji, namba moja, mwindaji anapomkuta mnyama kwenye mtego, jambo la kwanza anamwondolea mnyama uhai. Jambo la pili, anamgeuza kitoleo, anamgeuza mchuzi, anamgeuza supu. Kuna mtu ananielewa? Na kinachotufanya si tuanguke katika ule mtego wa adui, maagizo yanapokosekana ndani yetu. Tunatembea kwa hisia zetu, tunatembea kwa tamaa zetu, tunatembea kwa kuangalia angalia vitu vinavyopendeza. Moja kwa moja hofu na mashaka vinakaa juu yetu. Ulikuwa na mtu tu tayari, unaanza kuona mwenyewe hujiamini. Unaanzisha vita, bifu mahali hakuna bifu. Wewe kuna nguvu imeshapotea. Ukiona mtu kanisani ni mtu atuma bifu bifu, huyu mtu anaye makini. Mwambie tu maagizo yamo ndani. Usishindane naye. Mwambie inaonekana maagizo hayamo. Mungu anasema usilipe ubaya kwa ubaya. Unajua unafikiri sio kila mtu kumjibu tamuridhisha. Kuna mwingine ili umuridhishe, kuna wakati mwingine ukimya ni majibu yanayotosha. Wewe unafikiria utafanikiwa kumjibu kila mtu muridhishe? Sehemu nyingine kaa kimya, fumba mdomo wako, utamuridhisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hofu na mashaka vitakuwa juu yako. Unajikuta tu unaamka asubuhi unaenda kazini, wapi furaha haipo, amani haipo. Kumbe angalia wiki mbili zilizopita nyuma, ulichepuka na mume wa watu, ulichepuka na mke wa watu. Ghafla unafika ofisini, hujafanya chochote, unakutana tu unaletewa barua mezani. Jiangalie vizuri utendaji wako wa kazi, ubora wa kazi umepungua. Unajiuliza, mbona kazi nafanya vile vile? Mume anafika tu nyumbani anasema, mama fulani sikuelewa, una ujinga ujinga unaofanya. Unajua huyu mume ana mashetani gani jamani? Mchungaji niombee, mume wangu amebadilika. We kuna kitu ulifanya. Sijui kama kuna mtu anaelewa neno hili jamani. Sijui kama Mungu Roho Mtakatifu yuko anakumbusha. Anasema laana zitawafuata. Utakachokifanya hofu na mashaka vitaingia. Mume wako yupo, utajikuta tu amekuwa tu na wasaa. Sema mke ni mzembe sasa hivi. Yaani kumbe huko umemfulia nguo, umemwandalia chakula, na kuna kale kameza kadogo kandani ya chumba, umemwekea msosi, bado anakuambia wewe sikuelewi.
Mwana wa Mungu, kuna maneno pia unaweza ukayaongea, laana zikashuka juu ya maisha yako. Kuna vitu unaweza kuvifanya mahali watu hawapo. Uzao. Sasa hivi unakutana wamama wanalia kwa ajili ya watoto wao. Watoto wangu, watoto wangu. Kuna muda unalia lakini mwenyewe kwanza jililie. Anasema uzao wa tumbo lako utalaaniwa. Utalaaniwa. Mtoto wako atavuta bangi kwenye macho yako. Kumbe mchawi ni wewe mwenyewe. Na ukimwambia wewe mtoto, wewe mtoto, anakuambia maza, achana nayo maza, wewe maza, maza. Unasema mtoto ni shetani, kumbe shetani, ushetani unatoka ndani. Nitakwenda naye Mwokozi, nipeleke injili duniani. Yesu wangu nipe uwezo, nipeleke injili dunia. Ho, nitakwenda, nitakwenda naye Mwokozi, nipeleke injili dunia. Ho, Yesu wangu, Yesu wangu nipe uwezo, nipeleke injili dunia. Ho, kwa wa baba na wa mama wote, kwa wa baba na wa mama wote. Ho, nitakwenda, nitakwenda naye Mwokozi, nipeleke injili dunia. Ho, Yesu wangu, Yesu Rama, nipe uwezo, nipeleke injili dunia. Ho, nitakwenda, nitakwenda naye Mwokozi, nipeleke injili dunia. Yesu wangu, Yesu wangu nipe uwezo, nipeleke injili. Ho, kwa wadada na wakaka nao, kwa wakaka na wadada nao. Ho, nitakwenda, nitakwenda naye Mwokozi. Marba, nipeleke injili dunia. Ho, Yesu wangu, Yesu wangu nipe uwezo, nipeleke injili duniani pote. Hofu ya Mungu imekosekana juu ya kanisa. Watu hawamwogopi Mungu. Unajua ile hofu ya Mungu ni zamu ya kimungu ikiwemo ndani yako. Hata ukiamka asubuhi utajua leo natakiwa kuwahi ibadani, niende nikamwabudu Mungu wangu. Wiki nzima nimekuwa kwenye mapambano, wiki nzima nimekuwa kwenye shughuli huku na huku, napambania maisha, napambania riziki. Acha leo niamke mapema, nikitoka ibadani nitakwenda kupumzika. Unaamka bado hofu ya Mungu ikipotea, nguvu ya kuwahi kanisani haitakuwepo. Ni vitu vichache unaweza kuvidharau na kuvipuuzia. Unajua kila mtu kama kuna chochote unachokifanya kanisani, kiombee na kukikeshea. Hata vijana wanakuwa wanachukua mapicha kanisani kwenye video, nao wanakuwa na mapepo, wanakuwa wanachukua wengine wanatoka mapepo, lakini wao mapepo yamewajaa. Na ukiona muda mwingine akichukua video, akiona sehemu kuna kadada kazuri, anakazania pale. Baadaye anachukua ile picha anamrushia baada ya ibada. Ni mrembo na ndo maana kupiga picha na kutumia. Shetani na mitego mingi anaoipitia.
Mnacheka lakini shetani yuko na haribu. Hao wanaochukua hizi video ni watumishi wa Mungu. Sasa usipoambia wataangamia, na walikuwa wanasaidia wengine kufikiwa nini? Injili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakutana kanisani kushaanza kwa ushindani. Huyu wanaanza kukompea hata kwenye picha. Huyu ni mrembo zaidi. Huyu anamzidi yo. Mashetani yameshaingia mahali patakatifu. Tutaponaje? Kanisa litabarikiwaje? Na ndio maana hata kwa wale wanaohudumu hapa mnatakiwa muwe mnajisitiri vizuri. Mungu akubariki kijana wangu. Biblia haisemi tuvae vibaya. Leo Biblia inasema tujisitiri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaimba hapa lakini unapoinua mikono juu tunaona boxer ya ndani. Why? Chukua, jiwekee nizamu, vaa singlet vizuri, chukua mkanda, weka singlet ndani ya mkanda, ndani ya funga mkanda wako, kaza vizuri. Hata ukiinua mkono singlet itaonekana, haitaleta picha mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Unavaa suruali kuliko ifungie. Hapa hauji kwenye show kuonyesha, hapo nakuja kumpa Mungu nafasi ahudumie watoto wake. Wewe ni chombo ambacho Bwana atakipitia ili watu wabarikiwe. Elewa kwamba ukiwa unajua, au utasema mimi sina kibali, watu wanipendi. Mwenyewe unajipotezea kwanza kibali. Muonekano wako hapa haufai, hauvutii. Unaambia watu inua mikono juu, tutainuaje? Wewe haufanani mtu wa kutufanya tuinue mikono. Bwana Yesu asifiwe. Na haya yote tusipoyaongea tunafikiri ndo tunaliponya kanisa, tunaliua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kabisa mtu anajitahidi, yani utaona mtu anajazwa, sisi tunaopokea hatujajazwa. Aishapata aibu kwanza, anatufanya kwanza ajazwe ili tu hata ujazwe kwanza, muonekano wako hautufanyi tujazwe. Jisitiri vizuri. Unajua, jiweke, utakaposimama mbele unajipa heshima mwenyewe mbele ya watu. Unapokuwa hapa umesimama mbele ya wababa, umesimama mbele ya wamama, unasimama mbele ya watu wenye akili timamu. Weka mambo yako vizuri. Kama Jumatano kuna mwimbaji mmoja, sikutaka kusema, kuna mwimbaji mmoja alikuwa amevaa nguo ya vimaalama alama. Mwingine amefunga miwani, nguo ina maalama ya midredi. Alafu watu kuliko wa concentrate kiroho wataangalia tu vile vipicha. Sasa pale tunaenda wapi? Tunafanya kazi ya Mungu, tuko kwenye ubi, hata concert za kimashetani kuna nguo wanaruhusu uvae. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kupona tukiwa mbele ya Mungu. Mungu aone watu wanahitaji baraka. Nyinyi mnafikiria mpaka Mungu aseme nakuja kubariki, mnafikiria ni rahisi? Hey. Angalia kwa Ibrahimu, mpaka Mungu anampitisha kwenye karakana mnoma kabisa, mpaka Ibrahimu anakauka, lakini baada ya hapo anamwambia nimeapa kwa nafsi kukubariki, nitakubariki, kukuinua, kukuzidisha, nitakuzidisha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kanisa tukijipa nidhamu, tutafika hapa. Tukianza tu kuomba, Mungu atakwenda kutuinua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yani mtu aliyekaa na nidhamu, maagizo ya Mungu yamo ndani, anaisikiliza sauti ya Bwana Mungu kwa bidii. Akifika tu akianza kuabudu, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu, wakisema oh, wakisema rapashi oh, wakisema Bwana kupokea utukufu. Hapo haujamwambia Mungu piga wachawi, ondoa maskini. Mungu anaona huyu mtu ameshika maagizo yangu, huyu mtu ametembea kama navyotaka mimi, na anasema ninastahili. Sasa ninaona kuna pepo la maskini linaweza likanifanya, linaweza likafanya watu wasione utukufu wangu. Acha mwenyewe nianze kuondoa hilo pepo la umaskini, acha nimupe connection. Naangalia yani tatizo, yani kuna watu wengine ili hata waimbe nyimbo za kufanya watu wa dhambi wanaangalia Bwana atakushangaza. Hey. Yani unakutana watu wanatafuta, yani Mungu wangu saidia watu waelewe. Unaweza ukasimama tu kaimba unastahili, unastahili, unaimba huko kwenye upako, wimbo utapata hata ma viewers ya mamilioni na bilioni. Tatizo tunatafuta watu wapo kwenye changamoto. Sasa hivi watu wanakataliwa, sasa hivi watu ndoa zinavunjika. Unasikia anakaa anatunga wimbo, umeachika leo, kesho utarudiwa. Ingia kwenye maombi, omba. Roho Mtakatifu anaweza kupa inspiration ya maneno mawili tu. Arezi haleluya. Hivyo tu basi. Na watu, mamilioni ya watu wakaufuatilia wimbo, lakini kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu haipo, unakamata vitabu vya historia, unasikiliza mashuhuda huku na kule, watakushangaa. Roho Mtakatifu amepotea. Nani amekwambia lazima tuseme utashangazwa ndio mtu unaweza kupata inspiration wa wimbo mmoja, ukianza kuimbwa, ukianza kupigwa, watu wanatubu dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, kuna watu wengine wenye rangi nyeupe wameendelea, wengine kuna muda wanatafuta pesa lakini unakutana wana siku moja wanakusanyika maelfu, wanakwenda tu kumwabudu Bwana, na akiabudu anahakikisha amemwabudu Mungu kweli kweli. Sikie, sijua hautasikia wanapiga nyimbo, piga teke, piga teke, angusha. Hapana, hautasikia. Wanamuinua tu Mungu, wanapandisha utukufu wa Mungu tu. Wanasema wewe ni Mungu, wewe ni Adonai, wewe ni Alpha na Omega. Unajua nguvu ya Mungu, maagizo ya Mungu yakishakosekana ndani yetu, confidence inapotea. Hata vile tunavyovifanya, tunavifanya kwa kutumia nguvu nyingi, kwa sababu tunapambana tuhakikishe tueleweke, kwa sababu ile nguvu haimo. Sikia, wewe utashangaa siku ulijiremba, siku ulienda kwenye makeup, siku ulifanya scrub ya kutosha, siku ulienda wakakusuka vizuri, ndio mume wako atakuona kama kinyago. Hey, unajiuliza mbona nimejitahidi kujipendezesha vizuri, nimesuka, yani mbona hajaniona? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Na kama uko binti, unajua mabinti tunatakiwa tupendeze vizuri sababu hujui utakutana wapi na mtu wako. Lakini sio ujirembe ujirembe mpaka tukikuona tunafikiri ni Yezebeli. Yaani binti anajipendezesha tena na akiangalia unafikiri ni samaki anaona majini hivi iko kwenye maji. Maagizo hayapo, anatafuta vitu vya kumfanya aonekane kwa sababu ile nguvu Ya Jehova ishapotea, anatafuta vitu mbadala. Ingia kwenye magoti, mtafute Bwana. Utapaka hata mafuta ya nazi tu, ukifika kijana atasema huyu binti nisipomoa huyu haiwezekani, sitamoa mwingine. Utachangaa, utatafuta hata mastaili za mitembeo, utachukua viatu virefu kitembea mama yake na mama. Lakini bado watu hawaoni. Hizo ni defense unazozitafuta. Defense ya kwanza, shika maagizo ya Bwana. Defense ya kwanza, sikiliza sauti ya Bwana Mungu kwa bidii. Defense ya kwanza, fanya kama Bwana atakavyo. Kuna mtu utapita mahali alipo, atachanganyikiwa, atasema nisipokuwa na huyu haiwezekani. Haiwezekani. Unafanya utani. Baraka za Bwana. Hey. Sikia, ukijiremba sana kujipodoa, siku kifanya mwezi haujinani, ngozi itaharibika. Nakwambia. Ndio. Itaharibika. Sababu gani? Ngozi na tabia ukianza kuipa vitu vya bei ghali, vya gharama, siku kivikosi. Hey. Na unapoanza kuizoeza ngozi yako vitu, ndani ya miaka 10 na ukuja, ngozi itakuwa imeshachoka sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna wa kufanana na Yesu. Oh, hakuna wa kufanana na Yesu. Oh, hakuna wa kufanana na Yesu. Oh, anaweza. Hey, Rama. Anaweza. Hakuna wa kufanana. Oh, hakuna wa kufanana na Yesu. Oh, hakuna wa kufanana na Yesu. Huyu Yesu hakuna wa kufanana naye. Ukimpata Yesu atakupendezesha. Ukimpata Yesu atakuwezesha. Ukimpata Yesu atakufanya wa tofauti. Ungefunuliwa rohoni uone jinsi mema yanakusubiri wewe ubadilike. Na ukishabadilika haya mema yatakuwa juu yako. Tatizo hujafunuliwa, tatizo una macho tu ya mwilini. Ukishapata haya macho ya rohoni, niona jinsi maisha yako yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu yuko mlimani kwenye siku 90. Alafu tubaki tuku tunadanganyana, tunapokea atakaposhuka aanze kukemea dhambi, aanze kupata maprofesi za dhambi. Anatakiwa akishuka aone vitu, aseme umebarikiwa na umebarikiwa, umefungwa. Alafu ashuke aanze kukemea. Jamani, itakuwa ni aibu. Inabidi akishuka akutane wingu liko wazi, akutane watu wana hofu ya Mungu. Tusiwe kama Haruni alivyobaki na mkutano wa Israeli. Musa yuko mlimani, anakutana watu waishatengeneza ndama ya dhahabu. Watu wanaabudu ndama ya dhahabu. Hey. Sikia, ukiona neno la Mungu linashuka kukemea watu, ujue maovu yapo. Roho Mtakatifu hajidanganyi. Hajidanganyi kamwe. Roho Mtakatifu, Yesu akasema nitakapoondoka atakuja, maana yule atawaongoza, atawakumbusha, atawafundisha nini la kufanya. Ni kwamba Roho anapoleta neno kama hili, kuna watu wanatakiwa kubadilika, kuna watu wanatakiwa kuacha. Na hili neno haliji kwa ajili ya jirani yako, limekuja kwa ajili yako wewe. Na ukijikuta upo kanisani neno linashuka, ni fulani ameonekana leo, kumbe ni wewe ndio unaonekana leo. Neno liligusa. Kama hajasikia Hata kuja kusikia tena. Wewe umesikia? Na kuuliza wewe umesikia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuyatunza maagizo ya Bwana. Kama ukifanya, kama ukishika. Angalia habari za nabii kijana, nabii mzee. Mungu anamwambia utakapoenda kule uendako usile, na njia uliyoipitia usipitie njia hiyo hiyo. Lakini kwa ajili ya tamaa na tumbo ndefu, anaambia wewe, mimi ni mzee, wewe Mungu anambia niambia utakula. Kumbe nabii mzee Elisha au kijana anataka chukua utukufu wote, anataka chukua sifa zote. Atakula tu. Bwana Yesu asifiwe. Ameonywa kabisa na Mungu, lakini kwa sababu ya masikio magumu, na anasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu kwa bidii kutunza kufanya yale anaokuambia, mauti haitakugusa. Ye ni nabii, akajisahau, kaenda akala. Anarudi, kitu gani kilichomtokea njiani? Simba anatokea porini, wakamrarua. Kuna watu mauti imekuta biashara zao. Kuna watu mauti imekuta ndoa zao. Kuna watu mauti imekuta afya zao. Kuna watu mauti imekuta kila kitu chao, kwa sababu hawakutunza kusikia na kufanya yale Bwana aliyokuwa akisema nao. Lakini nina uhakika na nina imani kwamba kuanzia leo utatunza sauti ya Bwana Mungu kwa bidii na utafanya kama vile neno la Mungu linavyosema. Sikia, sauti ya kwanza ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni sauti. Neno la Mungu ni mabadiliko. Paka Biblia inasema Yohana anaona mioyo ya watu ni migumu, paka anakaa jangwani, anasema sauti iliyo nyikani ikisema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Na si twende jangwani kabisa. Na watu mpo hapa, tuambie mtabarikiwa afu baraka hakuna, mseme sisi ni waongo. Mseme kweli sisi ni waongo. Tutasema kweli hata kama mtakimbia, mkimbie, ukweli tumeusema, lakini najua yule wa Bwana hataondoka. Yesu akasema wote Baba aliowatia katika mikono yangu hata mmoja siwezi kumpoteza. Hata ukiondoka kama Bwana amekuleta mahali hapa, utarudi tu, kwa sababu sio mimi, ni Bwana aliyekuleta. Hata ingekwaje, kuna namna, kuna jinsi Bwana atafanya, kwa sababu sio wewe wala sio mimi, bali ni malengo ya Mungu. Mungu anatekeleza kusudi. Lakini ukiondoka na kutokomea tu po, yani wewe tu basi. Mshangilie Bwana Yesu. Kwa hiyo hili neno haliwezi kukukimbiza kanisani. Unajua wachungaji wengi waga wanaogopa. Nikihubiri leo ukweli nitapoteza hata wawili. Kuna mtu ananipaga kashingi 50,000 hivi, laki hivi, na nitoa kwenye hali fulani ya ukame. Hasa nikimpoteza itakuwaje? Wewe fanya kusudi la Mungu. Mungu kuna jinsi atakunyang'anyia, kuna jinsi Mungu atakupa. Na kama Mungu ukifanya anavyotaka, kuna jinsi Mungu atakukutanisha na wale wanaopenda ukweli, watafanya zaidi ya wale unaowaogopa kuambia ukweli. Kumbe na wale ungewaambia wangepona. Utukufu unamrudia nani? Unamrudia Mungu. Mupe Bwana Yesu makofi. Acha tupunguzie hapa kwanza. Tupunguzie hapa. Tukienda sana wenda tutakosea na wenda tutafanya usahau tulikoanzia na tulikoishia. Tumeanzia kwenye Walawi 22:31. Narudia tena. Tumeanzia kwenye Walawi 22:30. Tumekuja kwenye Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza kuendelea mpaka wa 5 wa 7. Tukaingia wa 15 mpaka 17 na 8 hivi. Na tumeishia hapo. Ukitafakari hivi vitu, heri inakuja juu yako.
Kama kuna kifungo kwenye tumbo, kifungo kinaachia. Kama kuna kifungo kwenye mguu, mguu unaachia. Kama kuna matatizo kwenye moyo, moyo unapona. Kama kuna matatizo kwenye kichwa, kichwa kinapona. Si mimi, anasema maadui watakuja kwa njia moja, atawatawanya kwa njia saba. Na maana ugonjwa ni adui wa afya. Unataka tutafsiri kila kitu? Umaskini ni adui wa maisha. Kwa umaskini ukija, Bwana atautawanya kwa njia saba. Kinyume cha umaskini nini? Kumbe wewe ni tajiri, piga basi makofi. Lakini utajiri hauji kwa kupiga makofi tu, unakuja kwa maamuzi, kwa kufanya, kusikia sauti ya Bwana Mungu wako. Jamani, hata kama wewe ni wakufa hutakufa tena, unasikia. Hata kama una shingo ngumu kama Methali 29, some Methali 29 mstari wa kwanza. Sikie.
Tasoma Methali 29 mstari wake wa kwanza, neno la Mungu linasema, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa.
Amen.
Amen.
Aonywaye mara nyingi na kushupaza shingo. Kuna watu hapa waishafanya shingo kama ya kuku, yani hawataki kunisikiliza, wanashangilia tu kwa sababu wengine wanashangilia. Lakini huyu mtu yuko naonywa na Roho Mtakatifu anaona, jamani, ona ndio yule. Biblia inasema atavunjika ghafla, hatapata njia ya kupona. Mungu akusaidie, sio wewe, ni yule aliyoko nje. Wewe ulioko ndani umesikia. Dawa imeshuka. Wewe dawa ni hili neno. Badilika sasa na Mungu anaenda kukutendea mema. Badilika sasa, Mungu anaenda kukupeleka. Sio anasema atakutukuza juu ya mataifa. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, una Bwana wa mabwana. Oh, yewe Yesu unastahili kuabudiwa. Oh, Bwana wa mabwana. Oh, ewe Yesu unastahili kuabudiwa. Ah, Mungu muumbaji. Oh Bwana, ewe Yesu unastahili kuabudiwa. Bwana wa mabwana. Oh Yesu unastahili kuabudiwa. Tutainuka kwa miguu yetu, tutainuka.